Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifungie tu mkono. Haleluya. Haleluya. Na kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga pale Yesu nisamehe Yesu Bwana Yesu naomba Bwana unapozuru wengine, naomba na Yesu Bwana Yesu. Nataka umwambie Mungu anapozuru wengine asikupite. Siku ya leo anapoponya wengine asikupite, anapoinua wengine asikupite. Pozuru wengine naomba. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako kwa kunyenyekea, twaja mbele zako kwa toba. Jehova, nena nasi siku ya leo tunapoadhimisha ile siku Roho Mtakatifu alishuka kwa kanisa lako Baba. Tuomba siku ya leo unapozuru wengine usitupite, unaposhusha Roho Mtakatifu kwa kanisa lako Baba, utujaze tukapata kubadilika, tukapata kupokea Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na ambaye anatupa nguvu, na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Amen. Unaweza keti kwa uwepo wa Bwana. Haleluya. Kama vile nimetambulishwa na mchungaji Reverend Mary, kwa majina naitwa Dorcas, na kwa neema ya Bwana ni mwinjilisti pale ACK St. Stephen's Bamburi. Haleluya. I do not pride in any of those titles of what I am in the society, lakini najivunia jina langu kuwa limeandikwa kwa kitabu cha uhai. Haleluya. Siku ya leo nina furaha kuwa Yesu hakuniokoa tu, lakini alinikomboa. It is one thing to get saved, but it is yet another to be delivered. Hallelujah. Ndio unaona watu wengi wanatembea kwa wokovu, lakini bado hawajakombolewa kutoka kwa mambo, kwa vitu, kwa tabia ama kwa mambo yenye yanawafunga. Haleluya. Na kila siku natembea kwa toba, ili kwa sababu hii safari si ati tumekamilika. Haleluya. Lakini kila siku Mungu anatutengeza, anaturekebisha, ndio tunakuwa chombo cha kumpendeza kwa kufanya kazi yake. Haleluya. Nashukuru Reverend Mary kwa mwaliko wako kuja kupokea hii baraka. Alipokuja hapa tukasema pia tutakuja kuona vile anaendelea, na alipotuambia leo kuko na harambee ya kidogo ya kupunguza ile deni ya kuota, tukasema ni siku nzuri ya kuja kushirikiana na nyinyi. Haleluya! Na kweli tumebarikiwa na tumekuja kutap hiyo blessing. Watu hawajui kutoa kwa kazi ya Bwana.
Inakufungulia mambo mengi sana. Haleluya. Mkitoa msione kama mnatolea mchungaji, ni kwa yule aliye mbinguni. Haleluya. Ni yule amekupatia, unamrudishia kwa shukrani. Haleluya. Na kwa hivyo asante sana kwa hata kibali kuwa ati nitawaletea neno la Bwana, na mtaniruhusu, Kiswahili si kidomo changu, mtaniruhusu kidogo nitachanganya na Kiingereza, si ndio? Haleluya. Nitajaribu sana lakini kwa neema ya Bwana najua tutabarikiwa sote. Niko na msichana mmoja Vicky, hatukuja na yeye lakini anafanya huduma pahali pengine. Haleluya. Na sasa ndio nawahimiza muweze kunitafuta tukitoka pale, ununue hiyo God of Second Chance. Ati ukianguka hukai pale, lakini unajifuta, unatubu na Mungu anakupa nafasi ya mara ya pili. Haleluya. Na shetani alinitaka kuniua mara tatu. Ya kwanza ilikuwa tulikuwa tunatoka mkesha. Haleluya. Na tukakuwa accosted by gangsters. Tulikuwa na my sister Nancy, rafiki yangu, na Mungu akatuokoa, gari ikaenda gunshots, tukalala chini. Haleluya. Mara ya pili ni nyoka nilitumiwa. Mara ya tatu nilikuwa ICU siku mbili. Haleluya. Nakupa tu motisha uweze kupata hicho kitabu. Ujue mtu akisema God has given you a second chance, ujue ni Mungu wa second chance. Na sasa ati nahudumu neno la Bwana. Sikujua naweza simama nikahubiri, lakini haya yote Mungu alikuwa ananitayarisha kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na leo ni siku kubwa ya we call it the day the church was born. Haleluya. Ni siku muhimu sana kwa kalenda ya kanisa because this is when the church was born. Praise the Lord. When Jesus was going back, he told the disciples, sitawaacha kama mayatima. Haleluya. Lakini nitawaachia msaidizi na ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya. Na saa ingine kanisa hizi zetu Anglican, the mainstream churches, huwa tunaona Roho Mtakatifu ni kama tu wa Pentecostal churches. Ni kweli ama si kweli? Na unasikia hata tunasema zile makanisa za kiroho. Ushaisikia hiyo? Lakini nimekuja kuwaambia siku ya leo, nimekuja kuwakumbusha wakati Yesu aliachilia Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake, kama vile tumesoma Matendo ya Mitume kuanzia chapter 2 and from verses 1. Sitarudia kwa sababu ya wakati. Hakukuwa na dhehebu, hakukuwa na Catholic, hakukuwa na Anglican, hakukuwa na PCEA, hakukuwa na Pentecostal churches. Hallelujah. Hakukuwa na New Life, hakukuwa na JCC, hakukuwa na Methodist. Hallelujah. Aliachilia Roho wake Mtakatifu kwa kanisa lake. Ni kweli ama si kweli? Hebu tuelewane. Na katika our liturgy yenye tuwa tunasoma na tutasoma kabla tupate Holy Communion, huwa tunasema, is the Spirit with us? Tunasema, is the Spirit with us? Father, Son and the... Na kwa nini ikakuwa kwa liturgy kama ni ya makanisa za kiroho? Haleluya. Nataka tusaidiane leo. Bwana Yesu asifiwe. Is the Spirit with us? He is. Haleluya. Na kwa hivyo leo tunapo, as we celebrate the day of Pentecost, which is 50 days baada ya Pasaka, nataka tujue huyu Roho Mtakatifu hata sasa aliachiliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni siku ambayo kanisa la Bwana lilizaliwa na kutimia, na ile ahadi ya kutimia Yesu kwamba Roho Mtakatifu atashuka juu yao leo. Kitabu cha Luka 24 na mstari wa 49. Haleluya. Na kuna maagizo aliachilia kwa wanafunzi wake. Akaambia wanafunzi wake, hebu endeni nyote mkae mahali pamoja. Go to the upper room, munigojee na mkae in one accord, united. Na mkiwa pale nitawatembelea, nitawatumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Na walipokuwa pale juu wameketi pamoja, of one accord, in unity, hawakutawanyika. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu, he also has order. Haleluya. Roho Mtakatifu pia ako na mpangilio. Nimepata, I was trying to remember. Ako na mpangilio. Akawaambia nendeni na mkae msubiri. Haleluya. Na wanafunzi wakatii. Wangemwambia sasa tunaenda pale ni vipi? Wengine wanatawanyika. Haleluya. Na ninataka kidogo nirudie pale mchungaji alipoambia wale watu wako pale nyuma, nikapata revelation. Kujeni hapa mbele ndio mpate kupata neno vizuri. Haleluya. Na sijui kwa nini, na huwa naona hata Bamburi, isipokuwa hawa wametii. Sijui kwa nini hatutii mchungaji. Haleluya. Mumeambiwa msonge, na hamjui kama hizi viti za mbele ndizo malaika yule alikuwa aachiliwe kwa sababu ya baraka yako yuko. Haleluya. Siku moja sijui mchungaji, tufanye viti zote za tano nyuma tuweke reserved, reserved. Tuone watu wa backbenchers watakaa wapi. Haleluya. Kwa sababu pale saa ingine shetani anataka ukae pale ndio usipate neno kwa sawasawa. Haleluya. Mkiambiwa songeni mbele, hamjui kama yule malaika wa ile siku, hiyo baraka ya hiyo siku ako kwa hiyo kiti mmekataa kukaa. Haleluya. Na tuwe watiifu. Haleluya. Alafu mnasema, I got this when I was seated here. Huwa tunasema hawa watoto wetu hawasikii. Watoto wa siku hizi tunawaambia maneno hawasikii, na nyinyi hamtii mchungaji wenu hapa. Who is your mother? Who is your father? Na nikaona wamekaa tu, hata si kama wameambiwa kitu. Na nikasema nitawashangia. Don't close the heavens above you. Hallelujah. Saa zingine mnapata mambo yamefungika, na ni kwa sababu hamtii hata kwa nyumba ya Bwana, na mnataka watoto wenu wawatii, mnataka wafanyikazi wenu wawatii, na hata nyinyi kwa nyumba ya Mungu. Siku hizi tumefanya mazoea hata kwa wachungaji. Live mnaambiwa tupite hii, unasema siwezi pita. Live mnaambiwa songeni mbele. Kanisa zingine ushers huwasimamisha watu kukaa vitu za mbele, because people want to be where the presence of God is. Lakini hizi kanisa za Kianglikana na nini, watu wanataka kukaa nyuma kwa sababu umekuja kanisani ni siku ya Jumapili, umalize utoe sadaka uende. Haleluya. Nataka kuwasaidia siku ya leo, usifanye mazoea ibada ya Jumapili. Haleluya. Wakaambiwa nendeni pale juu, be of one accord, kwa sababu Roho wa Mungu akitaka kushuka haujui atashukia pande hii ama pande hii. Na aliposhuka, neno la Mungu lasema sauti kubwa likasikika ikatoka mbinguni na upepo wa nguvu kujaza nyumba yote walipokuwa wanaketi. Haleluya. Wakaambiwa kaeni mahali pamoja. Na nikapata Revelation. Unaona hawa wanakwaya, I love the way they sit because their voices have to synchronize. They have to stay together. They have to be of one accord. Ndio sauti wakiimba zina flow. Haleluya. Uliona wanakwaya wamekuja na Mothers Union. Pigia Mothers Union makofi na hao wamama. Hujaona wanakwaya wamekuja wanapigania viti za nyuma, wanakuja kwa utaratibu. Haleluya! Nataka niwasaidie leo. Next Sunday kuja umiliki hiki kiti cha mbele. Haleluya! Toka na hiyo title ya back bencher kuwa front bencher, uone maisha yako kama itabadilika. Haleluya! Mkiambiwa songeni, songeni, watoto wetu wanatuangalia, hata wakiambiwa madhe akiambiwa hawaendi. Haleluya! Alafu useme hata huyo house girl hakusikii na wewe hutii mchungaji. Haleluya! Hiyo revelation nimeipata pale hata kwangu. Haleluya! Of one accord, unity of purpose. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa, because it comes with a blessing. Mkiambiwa kitu tuende hii direction, msiposonga kwa ndimi moja, hakuna baraka inatoka. Hata kwa nyumba yako, hata kwa ndoa yako, lazima muongee kwa ulimi mmoja. Haleluya! Na ndiposa walipokuwa pale wamengojea, wametii vile wameambiwa, ndimi kama za moto zikawatokea na kuwakalia juu yao. Haleluya, haleluya! Zikawakalia juu yao, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na kuanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Je, kanisa kama walikuwa wametawanyika huko nje, wengine Roho Mtakatifu hangekuwa na nafasi, because the spirit, na nataka tuelewane, is the spirit of order. Haleluya! Ndio maana hata kanisa tuwajenga tukae mahali pamoja, tupate neno tukiwa pamoja. Haleluya! Otherwise wengine mngekuwa huko kwa car park, eh? Haleluya! Lakini tunaingia in one accord, united. Haleluya! Ilikuwa asubuhi mapema. Haleluya! Kuna watu wakawa wanasikia vile wanasema na ndimi. Haleluya! Wakawa wanawadhihaki, wanauliza ni saa 3 ya mchana na hawa watu wamelewa. Haleluya! Unajua kuna wakati mwingine unaingia kwa maombi, majirani wanaanza kufikiria wewe pengine una shida nyingi sana, ama umelewa, ama huyo mama sijui ana shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulienda pahali in one of our churches, tukaitwa maombi, kulikuwa intercession, tulikuwa tu tumeitwa kuomba kwa sababu ya mambo fulani. Tukawa tumeomba, Roho akashuka. Ushawahi anguka chini mpaka makamasi yote inatoka kwa kichwa inaisha na machozi. Haleluya! Kuna wale walifikiria, huyu mama kuna shida nyingi sana, nafikiri hata ni mgonjwa. Uliona vile alilia? Haleluya! Kuna watu wanaona ukianguka kulilia Mungu wanafikiria uko na shida, lakini wewe walilia Mungu. Saa ingine hata unashukuru Mungu kule amekutoa, lakini mtu hajui your story, ndio maana anatengeneza story ya haleluya. Na ndipo hao watu wakatengeneza story yao, wakisema hawa watu ni saa 3, pengine wamelewa mvinyo, lakini hawakuwa wamelewa, ni Roho wa Mungu alipata kushuka, wakasikia lugha zote hata zao wakiongea. Haleluya! Na sasa ndio wakapata ujasiri. Neno la Mungu lasema Roho wa Mungu aliposhuka, wanafunzi wa Yesu wakaanza kuprophesy, wakaanza kuhubiri, wakapata nguvu. Haleluya! Na nikawa nimefanya breakdown umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa very quickly, kwa sababu ya time, mniruhusu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kama vile alipokelewa na wanafunzi walipokuwa pale in the upper room, ni kutimia ahadi ya Yesu, kama vile tumeona hata in the Old Testament alisema, "I will send the Holy Spirit, your sons and daughters will prophesy." Hallelujah. Kwa nini siku hizi we don't have prophecy in the church? Ni kwa sababu hatujaruhusu Roho Mtakatifu atawale kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Ahadi ilikuwa sons and daughters, the old, you shall see dreams. Do we still have dreams today? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu alishuka ndio hiyo ahadi itimike, na tusiachwe kama mayatima, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa. Yesu alikuwa anachukuliwa, he was going back to the Father. Haleluya! Lakini akasema kwa wanafunzi, "Sitawaacha bure." And number two, wakapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa nini? Nguvu mpya. Eh? Wakapewa nguvu mpya, zile zilifanya wawe na ndimi, waongee in tongues zilizogawanyika kama za moto. Haleluya, kama za moto. Na mnajua moto ukiwaka, na kuambia Roho Mtakatifu akishuka mahali hapa, hii ibada hatutafunga. Bwana Yesu asifiwe. Zikashuka kama moto, zikaketi juu ya kila mmoja wao. Na umuhimu wa tatu ni wanafunzi wote walijaliwa na huyo Roho Mtakatifu. Na siku ya leo pia sisi tumejaliwa tukiruhusu huyu Yesu awe ndani yetu. Na pia you know you have to allow the Holy Spirit to come in you. You have to accept the infilling of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Pia waliruhusu na walijaliwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana waliporuhusu yule Roho Mtakatifu ndani yao, wakaanza, walijiachilia. Wajua, tusipojiachilia tunafanya ugumu wa Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na pia wakashuhudia kwa ujasiri na kuhubiri, na watu wengi wakaokoka. Kwa hivyo unaona, msaidizi akawapa nguvu, akaingia ndani yao, wakanena lugha, wakapokea nguvu ya kutenda kazi ya Mungu. Haleluya! Hii kazi ya Mungu ya uinjilisti huwezi bila Roho Mtakatifu, sikujaribu, sikudanganya. Haleluya! Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza, ndiye anakupa neno, ndiye anapaka ulimi wako na moto, ndio ukitoa neno linakuwa na impact kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini kanisa halina nguvu leo? Ni kwa sababu hatujaruhusu, hatujajiachilia kabisa 100% Roho Mtakatifu kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, na nimesema wakapata msaidizi. Haleluya. Si watu wakioana wanaambiwa umepata msaidizi, mume amepata msaidizi na mke amepata msaidizi. Haleluya. Lakini kwa kiroho sisi msaidizi wetu, our Spirit. Haleluya. Pale asubuhi ukipiga magoti unamwambia Mungu, niongoze kwa siku ya leo, naenda kufungua biashara yangu, Roho wa Mungu niongoze. Hata wale watu watakuja mahali pale, wacha wakupate. Bwana Yesu asifiwe. He's our helper. Saa zile unasikia uko chini, it's only the Holy Spirit that you can talk to. Mwambie hapa siwezi. Haleluya. Ndio hapa tunasema maisha yangu Bwana mimi siwezi, oh, bila wewe Bwana mimi siwezi, niongoze, niongoze e Bwana popote nienda, niendapo hata siku taji msaidizi. Haleluya. Anakuongoza, anakusaidia. Without the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit in our day-to-day life, saa zingine anakuangazia mambo, anakuonyesha before they happen. If you are a friend of God and you are intimate and you have the Holy Spirit inside you, Mungu atakuonyesha mambo hata kwa nyumba yako kabla ya happen. Ni kweli wamama ama si kweli? Wajua wamama ni wamama wa maombi, hata wazee. Mungu atakuonyesha. Haleluya. Msaidizi. Namba 5, wakapata mwalimu. Haleluya. Roho Mtakatifu, he teaches us all things. Anatufundisha. Haleluya. Tukijiachilia kwa nguvu za Mungu na turuhusu Roho Mtakatifu kutawala ndani yetu, anakuwa mwalimu. Kuna mambo anakuambia. Have you ever felt an awakening? Mtu kitu kimekuambia usifanye hii. Si ni nguvu za Roho Mtakatifu? Ni mwalimu. Pia anatufundisha. He keeps us alert and quickens us and awakens us. Anakuweka on high alert. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeangusha network, eh? Ukiona umeangusha network, Roho wa Mungu alikutoka kitambo. Haleluya. Na ni nafasi yako uende upige magoti umwambie, nijaze tena, ninaomba Baba uniguze tena, niguze. Haleluya. Ukiona unajua kuna wakati hata mimi unasikia network hakuna. Haleluya. Hapo ndipo unajua urudi pale kwa msalaba. Unakuwa high alert. And in the world we are in today, kama hauna hiyo awakening of the spirit, hata watoto watapotea na hujui walipotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na huyo Roho Mtakatifu na Mungu ndani yako na Yesu ni rafiki yako, huyo mtoto ataingia na utajua hapa kuna shida. Haleluya. Ni kweli ama si kweli? Huyo bwanako akiingia kwa mlango unamwangalia hivyo, na ile spiritual eye ushapata alert, unajua hapa kuna shida. Haleluya. Wamama, you know what I'm saying. Wale wamama wa maombi hata wanaonanga hata kabla. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakinga hiyo ndoa yako. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. To awaken us. Kanisa la Bwana likazaliwa, hiyo ni ya sita, na watu wakaongezeka more than 3,000 wakaongezeka na wakaokoka, na kanisa nyingi zikazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwa muhimu sana, na pia ya mwisho akawapa ujasiri. Ujasiri, hawakuogopa persecution. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wa kuhubiri na kushuhudia, wakawa wanatoa hizo testimonies, na ndio watu zaidi wakaokoka, wakapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, Roho Mtakatifu.
Mabadiliko makubwa katika maisha ya waumini. Na hata leo Roho Mtakatifu bado yuko yule yule Roho aliwashukia wanafunzi wa Yesu, ndiye yuko leo. Hallelujah. Because the word of God does not change. He is the same yesterday, today and forever. Hallelujah. Hata leo Roho Mtakatifu si wa makanisa mengine, bali pia ni wetu sisi to embrace and we be careful, kwa sababu tunapofanya makosa tukijua, tunapodhihaki kazi ya Bwana, tunapowadhihaki watumishi wa Bwana, we grieve the Holy Spirit kwa kuendelea kuishi kwa maisha ya dhambi after tumesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. We should be very careful not to grieve the Holy Spirit. And how do we grieve the Holy Spirit? By not living a righteous life. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatoka hapa na unaenda kumrarua jirani yako ama mama mwenzako, kumsema, na wewe umetoka hapa kama mshirika. Hallelujah. Grieving the Holy Spirit by our works. Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mnaye kutoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mumepata hiyo? Ni Wakorintho wa kwanza 6. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu akae ndani yenu, ambayo mnaye kutoka kwa Mungu? Praise be to God. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. When we grieve the Holy Spirit, anatoka. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kaa mahali mtu amejichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kama leo umeokoka na huna Roho Mtakatifu, ningeomba uambie Mungu akujaze na Roho Mtakatifu, ndio ukaweza kupata ujasiri na ndio ukapata nguvu mpya, ukapata mwalimu, ukapata mwongozo, ukaweza kuongea na ndimi. Praise be to God. Because speaking in tongues is not only for the Pentecostals. Praise the Lord. Nataka pia niwasomee Malachi 3:10. Hii inaambatana sisi kanisa la Bwana, utiifu. Haleluya. Na vile ile hii leo ilikuwa siku pia ya kuangalia vile tutakusanya fedha kupunguza deni la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hatutakikani tuwe na deni. Haleluya. Sisi ni wabarikiwa wa Yesu. Malachi 3:10. Nataka tusome kwa haraka dakika moja tu. Namalizia. Kwa sababu saa zingine twajifungia mbingu. You operate on a closed heaven because we think we are living in the New Testament dispensation, but the Bible has not changed. Are we together? We think we are operating under grace, but that grace is also pegged to the word of God. And what does God say? Vile tunatakikana, especially kwa matoleo ya nyumba ya Bwana. Hallelujah. Na hii ni scripture hatupendi sana, kwa sababu pakifika matoleo unaona mtu atakimbia. Hallelujah. Lakini neno la Mungu Malachi inasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu.
Haleluya! Alafu nasema nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha. Haleluya! Sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo kuwa najitayarisha kunena nanyi, hata kama leo ni siku ya Pentecost, our theme is Pentecost. Nilisikia kanisa la St. Luke, nyinyi ni watu wa Mungu, ni watu wa nguvu, haleluya. Lakini nikaona tukumbushane, turudi back to factory reset, haleluya. Turudi back to the drawing board, haleluya. Turudi back. Neno linasema aje? Neno linatuambia aje? Tulifika hapa aje tukakuwa na deni? Inawezekana tuseme uchumi, lakini hata kama uchumi ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Muamue kama kanisa, na kama wewe useme Mungu, St. Luke kusiwahi kuwa na deni tena. Haleluya. Pigieni Yesu makofi. Kusipokuwa na deni, hata wewe hutakuwa na deni. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu neno lasema leteni zaka kamili. Kwa nini kunakuwa na deni? Hatujakuwa sisi hata ninyi waaminifu kuleta zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Huwa saa zingine nasikia watu wanaongea carelessly. Ati hawa wanakula pesa ya kanisa. Mnataka wakule wapi? Na ni watumishi wa Mungu wanawatumikia. Haleluya. Wewe si unakula kwa biashara yako? Si hata mtumishi anakula kwa hiyo? Haleluya. Usinirushie mawe. Neno nasema ili kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Watumishi wa Mungu wasilale njaa. Kukiwa na zaka, mshahara wao hautakosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakaa maisha yenye haiko sawa, tunaanza kusema the Pentecostals are living a good life and a high life, but it is because watu pale wanatoa zaka na wanatoa free will giving. Haleluya. Haleluya. Lakini hapa tukiitishwa, badala ya tufuate neno, tunaona tunatolea mchungaji na ni Mungu tunatolea. Haleluya. Na anasema kuwe na chakula kwa nyumba yangu, nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Haleluya. Neno la Mungu linasema try me. Haleluya. There is a month I failed to tithe for 2 months. Haleluya. Na niligongwa, hiyo ndio si wakati gari ilikuwa ina break down all the time. Hiyo ndio wakati water pump inaharibika. Hiyo ndio wakati, kwa sababu umemwimbia Bwana, nimekuimbia Bwana. Haleluya. Nawapea my example. Lakini wakati nilirudi faithfully tithing, hata kama ni 500, sitoe hiyo 50 according to the word of God. Nataka niwasaidie. Hallelujah. And that is why I don't know who God sent me for here today. Hallelujah. Tuwe waaminifu kutoa zaka na sacrifices na shukrani. Alafu Mungu anasema, hebu nijaribuni kama sitawafungulia madirisha. Hallelujah. Ile kazi mumefanya hapa, zile pesa mmetoa leo, msione ni bure. Madirisha yanafunguliwa. When you tithe, when you offer your free will giving, And your sacrifices, your heaven is open. Tumeelewana? Haleluya, haleluya. Unafungua mbingu yako, si ya mchungaji. Haleluya. That there may be food and bills. Hizi stima na hizi screen zinaweza kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiingia biasharani mwako, watu watafikiria umeleta mchawi pale, biashara yako inanoga, na ni kwa sababu umetii neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Mambo yako yanaenda kufunguka, yakifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna magonjwa because neno lasema pia, he will rebuke the devourer on your behalf. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tulikataa kutoa kwa sababu ya mchungaji, who will rebuke the devourer on your behalf? Pesa zote ukipata zaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pesa zote ukipata, sijui ni nini imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo ya kawaida. Haleluya. Lakini tuwe waaminifu kwa matoleo yetu, na hili kanisa hata litajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si tumepata point? Bwana Yesu asifiwe. Na tukisema hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe. If we say we have not sinned, we deceive ourselves and the truth is not in us. I'm finishing. But if we confess our sins, He's faithful and just to forgive us. Praise the Lord. I want all of us to stand up. You are here, you are not born again. Uko hapa hujajisalimisha maisha yako kuokoka. Kwa dakika moja tu nataka uinue mkono juu tuweze kuomba na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani yako kama haujaokoka. Ni wakati mzuri ujisalimishe maisha yako kwa Yesu akuokoe, na akisha kukuokoa atakuhifadhi. Uko hapa, just come in front, hata usipoteze wakati wako, njoo tuombe pamoja na wewe. Uko hapa umefungwa na mambo ya shetani, umefungwa, unasikia mambo yako hayaendi, njoo tuombe pamoja, ndio Mungu akaweza kukuokoa, kukubadilisha, na kama umerudi nyuma, Yesu ataweza kukubadilisha maisha yako. Anaweza, anaweza Bwana Yesu. Eza, ana. Usiogope kuja mbele. Uko mgonjwa, uko na hoja yoyote, njoo Reverend Mary apate kuomba na wewe. Uko hapa, mambo unaona yamefungika, njoo upate kufunguliwa. Anaweza Bwana Yesu aokoa.
Ili akapate kuwa msaidizi wetu. Wanao wamesonga katika madhabahu yako hii Bwana, wakiwa wako na uhitaji kutoka kwako, twaomba katika jina la Yesu ukaguse kila mmoja, ukakutane na kila mmoja. Roho Mtakatifu ukashuke na kukaa ndani yao, ukapate kuwa msaidizi katika changamoto wanazozipitia. Wanakuhitaji ewe Bwana Yesu, pasipo nguvu za Roho Mtakatifu inakuwa ni ngumu kuyashinda. Tuwasogeza kwako Bwana, waguse sasa ya mfalme wa amani, kutana na kila hitaji, sikia kila kilio Bwana, katika jina la Yesu, ukawatendee kwa sababu unaweza, ukawahudumia kila mmoja wao Bwana, sawa na neno lako kama siku ya Pentekoste. Twaomba Bwana, Jumapili hii ya leo kawe tofauti na zingine, gusana na kila hitaji, walio wagonjwa waponye, walio na matatizo wahudumie, wanaokungoja watendee miujiza, watendee katika jina la Yesu, kwa sababu unaweza. Pokea sifa, pokea hata na utukufu, ewe Bwana. Imani yetu mwana wa Mungu, tunaamini thabiti ni kwamba umesikia, umetenda na utaendelea kutenda. Nazo sifa, shukrani na utukufu zikurudie wewe. Tumeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu. Mungu wa mbinguni awabariki na kutane na mahitaji na matamanio ya mioyo yenu. Amen. Anaweza, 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 anaweza.
Asante sana dada kwa neno. Mungu azidi kutumia. Natumai sisi sote tumebarikiwa. Wimbo wa kutoa sadaka ni wimbo 400 442.
Ni ombi letu ya kwamba ukabali haya sadaka na uyatakase, na wale ambao hawakuweza kutoa kwa neema Jehova, tunaomba ya kwamba wakumbuke, ili sisi sote tuweze kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Mwenyezi Mungu umilikiaye vyote, twapenda kukushukuru sana kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayetulia vyote. Mchana wa leo tunakuomba ukaweze kutumiminia Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Na yeye usiku ule ule aliosalitiwa, yeye aliweza kutoa mkate, akakushukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi yake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akakushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo Kwa hivyo Baba wa mbinguni, tunakuomba utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu na tena iliyotosha. Uliweza kuikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni. Na hii ndiyo karamu ya ushindi. Na kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Yako ukaweza kukuhifadhi mwili na roho na hata uzima wa milele. Pokea ule ukikumbuka ya kwamba mwili wa Kristo uliweza kutolewa kwa ajili yako, umlee moyoni mwako kwa imani na tena ukaweze kuwa na moyo wa shukrani.
Damu ya Bwana Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Uwe na shukrani. Amen.
Ni Jumapili ya Pentekoste na yale ambayo tumeendelea kujifundisha ya kwamba tushapokea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye huwa nasi siku zote. Wakati mwingine tuwapitia magumu, shida, mashaka, matatizo, na ninapozungumza huenda ikawa leo napitia. Kunalo tumaini kupitia neno la Mungu ya kwamba katika msalaba wa Kristo Yesu aliyeweza kushinda mauti, basi kunalo tumaini. Mashaka yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani, na mchana wa leo matumaini yetu yote. Amen. Naomba tukae tunapoelekea kutamatisha. Kina mama waliokuwa na shukrani walishikwa mkono, tafadhali njooni mbele mtoe shukrani zenu. Eh? Ama hawakuwa tayari? Kama mko tayari mnakuja tuombe, kama hamko tayari, haya, naona mko tayari. Haya basi, wale wako tayari tukaweze kushukuru na kuomba kwa pamoja. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Twapenda kukushukuru sana pamoja na kina mama hawa ulioweza kuwapatia neema Bwana ya kuweza kujiunga na chama cha kina mama kanisa Anglikana na hasa katika uaskofu wa Mombasa. Mwenyezi Mungu wako mbele zako kukushukuru kwa sababu ni kwa neema yako tu uliwasaidia na umewawezesha na wameweza kuyatambua hayo. Basi Mwenyezi Mungu, tunaweka mikononi mwako sadaka ambazo wanazitoa kukushukuru wewe, zikaweze kuwa ni manukato mbele zako, na kupitia moyo huu wa shukrani ukaendelee kuwaonekania na ukaendelee kuwatendea, kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote. Tunakushukuru, tunasema ni asante katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu awabariki sana kabisa, na shukrani kwa kuwa na moyo wa kuweza kukumbuka na wa kuweza kumwambia Bwana ni asante. Amen, amen, amen. Tupe Bwana Yesu makofi mazuri. Asante sana. Tuangalie matokeo ya leo katika ile kazi ambayo tumeifanya. Amen. Cash ambayo imekuwa collected kwa leo ni 265,200. Tupe Bwana Yesu makofi. M-Pesa ambayo tumepata kwa leo ni 261,900. Makofi mazuri. Previous cash 121,000. Makofi. Previous M-Pesa 336,200. Makofi. Total amount 984,300 shillings. Amen. Tupe Bwana Yesu makofi mazuri zaidi. Amen. Naomba tusimame tushukuru Mungu. Mwambie jirani yako asante kwa kujitolea kwako. Si mwambie tena jamani kwa tabasamu. Si ni kujitolea huko sana. Mwambie asante kwa kujitolea sana. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa Vumilia kwenu mpaka masaa kama haya. Wageni mliotutembelea karibuni sana, na niwaambie ibada zetu hatumalizi masaa kama haya. Leo ni kwa sababu tumekuwa na hii hali ya kuchanga. Amen. Ibada huwa inaanza saa 4:30 mpaka saa 6:30. Kwa hivyo karibuni sana na muendelee kuabudu nasi. Wabakuri, asanteni. Mungu awabariki sana. Na wale wamekuja kuabudu nasi, asante. Na ndugu yetu Mugo na baba yetu, tunakushukuru sana sana kwa ujio wako siku ya leo. Mungu akubariki sana, na tunakuombea Mungu akutie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Tusema ni asante na hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, mtakatifu wa takatifu. Jina lako lihimidiwe. Umbali tumefika, tunakiri ya kwamba wewe ni Ebeneza. Asante Bwana kwa kuhusika na kutuwezesha kuhusika kwa kutoa kwa ajili ya huduma yako. Bariki kila mmoja wetu, ewe Bwana Yesu. Asante kwa wote waliokuja kuabudu pamoja nasi. Mtumishi wako Dorcas aliyenena nasi, ukapate kubariki na wageni wote, ewe Mwenyezi Mungu, na sote kwa pamoja tukabarikiwe nawe. Twakuomba Bwana ukachukue na baraka zako na uwepo wako uwe pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Naomba mtakie mwenzako neema na kuomba umtakie neema kwa lugha yako ya nyumbani kwa leo. Neema kwa lugha yako, kwa lugha yako ya nyumbani. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendo wa Ngai na Roho Gacaria Roho Mũtheru ĩgage na ithuothe hingo ciothe. Amen, amen, amen. Na sasa nashangaa, kwani hiyo amani ya lugha ya kwenu inachukua dakika ngapi? Na tukimaliza hata ukiongea kwa yetu tutamalizia imeni ya pamoja. Na sasa amani ya Mungu inapita fahamu zote za wanadamu ikaweze kuwalinda mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda mwana wake Yesu Kristo. Baraka za Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ziwe nasi sote sasa na hata milele. Amen, amen. Asanteni sana. PCC tukumbuke tunabaki. Amen. Asante sana. Thank you. God bless you. Na vitabu Dorcas atapata pale nje. Thank you.
Asanteni sana kwa ujio wenu. Tutaimba wimbo nambari 214 tunapotoka.